This is Kenka Star TV, the voice of peace.
Nyeria wega waku Mwathani, rĩu ngoro ĩno ĩkũbataire, rĩũkia gũkwambararia wakwa, ũhotani ũhotanĩire. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Menyete wega ta wega atĩ we ndũrĩ mũrĩa ng'ũũrũ, ndũteagĩra andũ maũthĩ, kwĩhokeka gwaku nĩ kwa ma. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Cukuru ĩrĩ na nduma nene, twarekire niĩ thinĩkane, rĩrĩa ndarĩ mũiyũro thĩinĩ, twarekire ndoberere. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Ciarahũka ing'ethere, reka indo cirekereirie, arahũka ũgĩcihurunja, igĩthiĩ na njĩra mũgwanja. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Magongona ma mbeca ti maiganu, ona indo ciakwa ndũngĩigania, wamũkĩre ngatho ciakwa, Imanueli hamwe naniĩ. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku.
Watching Kenka Star TV, the voice of peace.
Amen, amen, amen. Habari yako mtazamaji wangu, mimi naitwa Chosen Ken, nimeokoka na mpenda Bwana. Siku ya leo nataka tuangalie maandiko ambayo inasema be watchful, be watchful and stand firm in the faith. Na ni maandiko tutayapata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tuangalie mlango wa 16 mstari wa 13. Utapata haya maandiko ambayo yameandikwa mahali hapo. Kitabu cha Wakorintho kiliandikwa na mtume wa Mungu, alikuwa anaitwa Apostle Paul, na alikuwa anaandikia kanisa hili la Wakorintho, kawaambia kwamba wakuwe watu watchful, na kusema kuwa watu watchful katika, acha tuangalie maandiko yaliyo katika hilo kitabu na njia ya Kiswahili, na linasema ya kwamba kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Katika Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba be watchful, stand firm in the faith, act like men, be strong, let all that you do be done in love. Hivyo ndivyo maandiko ambayo tumeyasoma yanasema, na tunaona ya kwamba katika Kiswahili inatumia jina kesheni. Kesheni, kesheni ni kukaa ukiwa rada, ukiwa macho yamefunguka vizuri. Hii ni kusemaje? Nataka nipatie huu ujumbe na njia ya kukupa mfano. Wakati kuna giza, wakati kuna giza na huoni mahali ambapo unaenda, ama hata tuseme mchana na ufunikwe macho na uambiwe anzia safari. Hiyo safari inaweza kuwa gumu sana, kwa sababu hata huwezi enda mbali kama hujagongwa na jiwe ambalo liko katika barabara, ama hujagongwa na kitu yoyote ambayo kwa sababu hukioni. Kwa hivyo ni kama tu vile usiku ukiwa na giza, ukiwa na giza na uende ukiwa umefunga macho, ukiwa kuna shimo iko hapo mahali karibuni, utajipata umeanguka ndani yake, ama utajipata uko katika hali ya kuumia kwa sababu hauoni. Kwa hivyo maandiko ikisema kesheni, inakwambia ukae macho. Unapopitia katika msitu ama msituni ambao uko na wanyama ambao ni wale wanyama huwaga wanakula watu ama wale huwaga wanaua watu, na uambiwe upitie katika yule msitu, utaenda ukiwa mtu kama vile Biblia inatumia neno watchful kwa Kiingereza, utaenda ukiwa mtu very very watchful. Unaenda ukiangalia pande zote, ukiangalia. Kwa hivyo ukiangalia maana ya watchful na Kiingereza utaona ni kuwa macho saidi zote nne, mbele, nyuma, kulia na kushoto. Unaenda ukiwa mtu mwangalifu sana sana. Hiyo ndio Kiswahili kile ambacho kinapatiana maana ya kuwa mtu watchful, kuwa mtu mwangalifu. Lakini katika Kiswahili inatumia jina kesheni. Kesheni ni kusema ni kila saa, inaleta maana ya kuwa ni kila saa, kila saa. Haya, watchful, kuwa mtu mwangalifu. Kesheni ni kukaa ukiwa rada kila saa, unakaa ukikesha, unakaa ukiwa macho, macho yakiwa yamefunguka, na simameni imara katika imani. Kusimama imara ni kusema ya kwamba hakuna kitu kinaweza kutingiza. Liwe ni ugonjwa ambao umekukuta ama iwe ni jambo linakaa aje, haliwezi kukutingiza kwa sababu umesimama imara katika imani. Katika Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba stand firm in the faith. Yeah, kusimama imara, kusimama imara. Hata katika maisha ambayo tunayoyaishi katika ule huu ulimwengu ambao tuko ndani yake siku ya leo, unaambiwa usimame imara. Hiyo ni kusema aje? Kwanza tumeona kesheni, alafu msimame imara, ukae macho na ukae ukiwa umesimama imara. Hiyo ni kusema ya kwamba mambo ambayo inakukosesha amani, mambo ambayo itakuja ikiwa kuna kile imekuja kufanya. Kuna wakati mwingine tunajikuta katika hali ngumu ya kukosa. Unajipata hauna pesa mfukoni, unajipata ya kwamba huna mtu wa karibu ambaye unaweza lilia umwambie mimi nimekaa na ninahitaji na ninataka. Yaani yale mambo magumu ambayo ni mazito ambayo umewahi experience in this life. Ndio maana tunaambiwa tusimame imara, kwa sababu mambo kama haya haitawahi kosa maishani mwetu. Maishani mwangu lazima, hata mahali nimefika nimeyapitia mengi na nimeona mengi. Kama tu wewe kwenye umefika saa hii na bado kwenye tunaelekea, mambo haitawahi kosa, mambo magonjwa haitawahi kosa. Lakini tukiwa tumesimama imara katika imani, hakuna kitu hata kimoja kitakutikiza. Hakuna kitu hata kimoja kitakuja kukushida nguvu. Kile kitu ambayo inahitajika ni ukae ukikesha, macho yakiwa yamefunguka vizuri, unakuwa mwangalifu katika pande zote. Kuwa mtu mwangalifu, ujengeke kiimani na njia ya kuwa umesimama imara katika Bwana. Amen. Na maandiko inasema katika Biblia ya Kiswahili, baada umefanya hiyo ukawe hodari. Hodari katika kitabu cha Kiingereza ama Biblia ya Kiingereza inasema be strong, kuwa na nguvu. Tukiangalia na Kiswahili, hodari ni mtu mshindi, mtu ambaye ameshinda yote, mtu ambaye ameshindaniwa. Kuwa mtu hodari. Mimi ni hodari kwa sababu nilikuwa ninateseka, sina pesa, lakini baada ya kumwomba Mungu sana amenipa pesa, nimekuwa mtu hodari. Yes, ukifanya hayo mambo, kesheni, simama imara, usimame katika imani. Kwa hivyo hapa kuna mambo manne ambayo ni muhimu sana tunasoma katika hiki kitabu ama katika hii verse, katika kitabu cha First Corinthians chapter 16 and verse 13. Kitu ya kwanza, kesheni. Ndio tumesema in English, be watchful. Kitu cha pili ni kusimama imara. Kusimama imara ndio nayo tumesema na Kiingereza stand firm. Stand firm. Jambo la tatu tumeona ni kitu inaitwa imani. Imani ile utaambia mlima itoke hapa iende pale, itaenda. Ugonjwa ambao utakukuta, utawaambia toka. Ukipata mtu ni mgonjwa utasema toka katika jina la Yesu, na ule ugonjwa utakutii kwa sababu umejiweka vyema katika imani. Jambo la nne na ndilo la mwisho tukasema ni kuwa na nguvu, kuwa mtu mwenye nguvu, be strong.
Ndio tumeona na Kiswahili nasema kuwa mtu hodari ni mshindi, kuwa na nguvu na wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba kwa sababu maandiko tumeyasoma na yamekwambia haya maneno. Sasa kazi ni kwako ujue ya kwamba utaanzia wapi, umekaa aje, unataka aje, kwa sababu yale mambo ambayo tunayoyaona, yale ambayo unasikia moyo wako unatamani, yote yako. Yale mambo mazuri yote ambayo unayatamani kwa moyo wako, yote yako, kwa sababu acha nikurudishe pale Mungu alipokuwa akiumba mtu, na alipomuumba Adamu, hapo ndipo aliweza kumuumba Hawa. Na huyu mwanamke aliumbwa kwa sababu ya Adamu. Na baada ya kufanya hivyo, hapo tunaona Mungu ndipo alianzia kumpa mtu mali ama kumpa mtu vitu mingi, sababu walipoumbwa waliwekwa katika ile shamba la Edeni. Shamba la Edeni walikuwa wameambiwa wale wanakula yale matunda yote ambayo ilikuwa huko isipokuwa tunda ama matunda ya mti mmoja. Hata tusiangalie hayo sana, lakini kila kitu ambacho kiliumbwa na wale wanyama wote tunaona ya kwamba ilikuwa ni utajiri wa mtu, sababu Mungu aliumba mtu na akampatia mamlaka ya kutawala katika hayo mambo. Kwa hivyo nataka nikwambie siku ya leo, baraka zote, baraka aina zote ambazo wewe unatamani, kila mtu aliumbwa na baraka zake. Siku ambayo ulizaliwa, baraka zako zilikuwa zimeandaliwa na Mungu. What we need is to, kama vile maandiko inatuambia, tujengeke vyema katika imani, kwa sababu ukijengeka vyema katika imani na ukuwe mtu mwangalifu. Kuwa mtu mwangalifu ni mtu anaenda akiwa na mawazo ambayo inaona mbele, mawazo ambayo inakwambia ya kwamba ama inakuongelesha, inakwambia ingia katika maandiko na usome usikie inasema aje. Unapata ya kwamba kila kitu kizuri ambacho kiliumbwa kiliumbiwa binadamu, wewe uliumbiwa ukiitishe. Kwa hivyo utakuwa mtu hapo umejua ya kwamba katika mawazo yako Mungu amenipa mamlaka na uwezo wote wa kuitisha chochote ninachokitaka. Hapo utajua ya kwamba Mungu alipokuumba aliweka uhusiano kati yako na yeye. Yesu Kristo akifunza wanafunzi wake aliwaambia, mnapoomba ombeni hivi: Baba wetu uliye mbinguni. Kwa hivyo ukiomba Baba wetu uliye mbinguni, kuna uhusiano umeweka kati yako na Mungu. Baba wetu, Baba yangu uliye mbinguni. Hiyo ni kusema Baba yangu uliye mbinguni. Umeweka uhusiano wa mtoto na baba. Umeweka uhusiano wa mtoto na baba. Kwa hivyo ukiweka ule uhusiano, hiyo ni jinsi ya kuwa mtu mwangalifu sana, kwa sababu unarejea katika neno la Mungu na unaangalia vile linasema ili utende hivi. Siku ya leo kuna kitu nataka kuweka katika mawazo yako. Siku ya leo kuna kitu nataka usome na utamani kuwa nao katika mawazo yako, katika maisha yako. Na ukifanya hivyo utaona mambo mengi sana yakitendeka maishani mwako, kwa sababu inakufunza jinsi ya vile unaweza urithi utajiri mwingi kupitia njia ya imani na kupitia njia ya kusimama imara na kuwa na nguvu ili mwisho mwisho ukuwe mshindi. Siku ya leo pengine umekuwa hapo, umepitia mambo mazito, umeona mambo ambayo imekutingiza sana, pengine ni magonjwa ambayo yamekulemea, pengine huna kazi, Pengine unashindwa uanzie wapi. Ukitazama na ukijifikiria mwenyewe unaona kama ni Mungu alikuachilia, ni kama Mungu alikuacha. Ninakuja nikwambia ya kwamba Mungu hajakuacha. Kuja nikwambia ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Nimekuja nikwambia ya kwamba Mungu hajasahau na wewe. Nimekuja nikwambia ya kwamba baraka zako angali zipo. Mungu amekuwekea. Kuwa mtu mwenye imani, kuwa mtu mwenye kusimama imara, kwa sababu yale mambo yanayokuja lakini inakuwaga majaribu, pengine umesumbuliwa na magonjwa, na imekuja kwa sababu Mungu anakujaribu aone imani yako imefika wapi. Lakini nataka kukwambia ya kwamba kuwa mtu mwenye imani, imani ambayo inayotosha, kama vile maandiko inasema, ambayo utaweza kuambia mlima itoke hapa na isoke. Mlima si ati unaenda Mount Kenya, unaenda Mount Elgon ama kule ingine. Mlima ni yale mambo ambayo yanakukuta, ni yale mambo ambayo yanatusumbua moyo, ni yale mambo ambayo imekuja ili unasikia ya kwamba na unahisi ya kwamba huna nguvu, ni janga nzito, unapitia mambo mazito. Si kama umewahi fika mahali unakuta mtu anakwambia hana kazi, hiyo ni mlima bado imekukuta. Lakini ukiwa umesimama imara, umejengeka vyema katika imani na ukuwe na nguvu, utaweza kukaa ndani ya Bwana, utaweza kumuomba na utaweza kumgoja mpaka ile wakati atasema sasa ni hivyo, ninakuja kukubariki. Siku ya leo, mtazamaji wangu, na kuombea Mungu akusaidie tu, ili ujue kuwa mtu mwangalifu ni mtu wa aina gani, ili ujue kusimama imara ni kusimama aje, ili ujue mtu huwaga ana shida mambo yote kiaje, ili ujue ya kwamba mtu anaweza kujengeka kiimani na njia ipi. Katika jina la Yesu Kristo, mahali ulipo, nakuombea Mungu, neema ya Mungu ikutoshe. Haijalishi yale mambo ambayo umekuwa ukiyapitia, haijalishi ile njia ambazo zimekuwa ukipanda, hakuna ati njia unaweza teremka, yako imekuwa tu ni kupanda, kupanda, kupanda. Mambo yamekuwa mazito, yamekulemea. Familia yenu, pengine kuna ile jambo ambalo linapitia, pengine unaonaga wewe ni kama Mungu aliwasahau, lakini nakuja kukutabia ya kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na wewe, mkono wa Mungu uko juu yako, mkono wa Mungu utakuongoza katika maisha yako, katika familia yako, katika watoto wako, katika jina la Yesu. May God do something for you katika jina la Yesu Kristo. Nakuja nikwambia ya kwamba Mungu anakuja na hakai, anakuja kukubadilishia maisha yako ikiwa utakuwa mtu ambaye atasimama imara katika Bwana, ikiwa wewe ni mtu ambaye utasimama imara katika imani. Imani ndiyo nguvu ya kila kitu. Bila amani hakuna kitu unaweza kipata. Bila imani hakuna kitu ambacho unaweza kupokea. Lakini ukiwa na imani mambo yote yatakuwa sawa. Utaweza kuwa mvumilivu kumgoja Mungu na utajua ya kwamba utajiri wote Mungu amekuwekea katika jina la Yesu. Siku ya leo nakutakia kila la heri. Mungu aende pamoja nawe kila mahali uendapo, na anakutabiria neema ya Bwana iende mbele zako mahali popote ambapo utakapoenda siku ya leo. Acha mkono wa Bwana ukadumu juu yako, tembee na wewe, ukupigania katika vita ambazo unazozipitia katika jina la Yesu Kristo. I prophesy for you that you will be a victor, you will be a winner in every battle. Kama vile maandiko inasema, utakuwa watu hodari. Hata wewe ukiwa mtu hodari, ushindi wote ni wako yeye ambaye unaye mtazama katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee, tuambie Mungu jambo, na najua ya kwamba mahali ulipo lazima Mungu atakuona katika jina la Yesu Kristo. Baba, Nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu, bariki na mtende mema mahali alipo na yale mambo ambayo anayoyapitia, ikiwa ni mambo mazito Bwana, naomba ukamkumbuke, ukamtendea mambo mema na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho anapigana, mpiganie Bwana na umshindanie, kwa sababu una nguvu na una uwezo. Mahali alipo kila mmoja Bwana ambaye ako katika hali ya kukosa biashara, kukosa pesa, katika jina la Yesu mbariki na mtende mambo mema, piganie katika vita zote, kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen, amen, amen. Basi mtazamaji wangu, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami, na Mungu wa ajabu akutende mambo mema. Mimi naitwa Choosen Ken, nambari yangu ya simu ni 0768135416, 0768155416. Kupitia hiyo namba tutaweza kuwasiliana na wewe na Mungu wa baraka atakuwa amekubariki katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia ama ukitazama na kuomba, ukumbuke subscribe, kumbuka ku like, comment and share with your friends, ili tupiane moyo katika hii runinga ya Kenka Star TV ambayo
You are watching Kenka Star TV, the voice of peace.